Baada ya utawala wa muda mrefu katika soka duniani, kijana mdogo washusha Lionel Andres Messi pamoja na Cristiano Ronaldo katika nafasi zao kwenye orodha ya wachezaji wa soka matajiri kwa mujibu wa Forbes. Kylian Mbappe ameongoza orodha ya Forbes kwa wanasoka walioingiza fedha nyingi zaidi mara ya kwanza mtu mwingine isipokuwa Lionel Messi au Cristiano Ronaldo amekuwa nambari moja kwa miaka 9 iliyopita. Forbes wanakadiria mshambuliaji wa Paris Saint-Germain Kylian Mbappe umri wa miaka 23 atapokea USD dollars milioni 128 ambazo sawasawa na euro milioni 115.2 msimu huu. Mchezaji mwenzake Mbappe wa PSG Lionel Messi anashika nafasi ya pili kwa kuwa na umiliki wa USD dola milioni 120 ambazo sawasawa na euro 108 milioni, huku mshambuliaji wa Manchester United Cristiano Ronaldo akiwa nafasi ya tatu kwa umiliki wa dola milioni 100 ambazo sawasawa na euro milioni 90. Neymar na Mohamed Salah wakimaliza katika nafasi ya tano bora. Mshambuliaji wa PSG na Brazil Neymar atapokea kiasi cha USD dola milioni 87 ambazo sawasawa na euro milioni 78.4 mwaka 2022 hadi mwaka 2023. Naye forward wa Liverpool Mohamed Salah ambaye atapokea USD dola milioni 53 ambazo sawasawa na euro milioni 47.7. Lakini mchezaji wa mwisho kuongoza orodha hiyo isipokuwa Ronaldo au Messi alikuwa nahodha wa zamani wa Uingereza David Beckham, na ikumbuke ilikuwa ni msimu wa mwaka 2013. Erling Haaland ambaye amefunga mabao 19 katika michezo 12 akiwa na Manchester City tangu kuhama kwake kutokea Borussia Dortmund majira ya joto, anaingia kwa mara ya kwanza katika kumi bora akiwa katika nambari 6. Mshambuliaji huyo wa Norway ni mmoja wa wachezaji wanne wa ligi kuu ya Uingereza walio katika kumi bora pamoja na Cristiano Ronaldo, Mohamed Salah pamoja na mchezaji mwenzake wa Manchester City Kevin De Bruyne. Nyota wa zamani wa Bayern Munich na timu ya Poland aliyejiunga na FC Barcelona katika dirisha la joto, Robert Lewandowski anashika nafasi ya 7 huku akitarajiwa kupokea USD dola milioni 35 ambazo ni sawasawa na euro milioni 31.5. Katika nafasi ya 8 pia anasimama mzee mzima Eden Hazard, nyota huyu wa zamani wa Chelsea na Real Madrid ambaye taifa lake ni Belgium, yeye akiwa anaingiza USD dola milioni 31 ambazo sawasawa na euro milioni 27.9. Na wale wanaofunga kwa siku ya leo katika orodha yetu ya kumi bora, katika nafasi ya 9 anasimama mzee mzima kiungo fundi kabisa Andre Iniesta, kiungo wa zamani wa Barcelona pamoja na taifa la Spain ambaye kwa hivi sasa anatumikia miamba ya Vesa Kobe, akiwa yeye anaingiza USD dola milioni 30 ambazo sawasawa na euro milioni 27. Na katika nafasi ya mwisho anatufungia kiungo wa Belgium ambaye yeye anachezea kunako klabu ya Manchester City Kevin De Bruyne ambaye ana jumla ya USD dola milioni 29 ambazo sawasawa na euro milioni 26.1. Haaland na Mbappe ndio wachezaji pekee kwenye orodha hiyo waliokuwa na umri wa miaka chini ya 30.